Mungu ametusaidia au ametupa kujifunza kwao. Utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Amen, amen. Lakini kabla sijaendelea, inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, jemedali mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu atendaye mambo makuu duniani na mbinguni, tunasogea kwako tukiuliza neema ya Roho Mtakatifu kuwa mwalimu kwetu, kutufundisha ndani, na mimi nikisema nje, lakini naposema nje, wewe useme ndani yao tena. Wape ufunuo katika mafundisho haya, wape nguvu kuweza kuelewa na kupokea yale ambayo umeyakusudia katika ibada hii, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amen. Tunaenda kujifunza kwa habari ya taji zilizopo, taji za kiungu zilizopo juu yako wewe kama mwanadamu. Yamefichwa katika ulimwengu wa kiroho, ambako huko ndiko tunakuwa na chemchemi ya kila hatua ambayo Mungu anataka aidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba, na kwa sababu aliumba, aliweka kitu cha kumfanana na yeye ndani ya huyo mtu. Moja ya kitu alichokiweka ni taji. Kwa nini? Mungu ni mfalme. So mfalme ana taji. Lazima awe na taji ya nini? Ya kifalme. King crown. Anakuwa na nini mnaita kwa Kiswahili? Crown. Ni nini? Taji. Sasa taji zetu wengi tulivaa huko. Lakini unamuona malkia wa nyumba ya kifalme havai huku shingoni, anavaa wapi? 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 Niliona na mamisi wanaoshinda mamisi huvalishwa nini? Taji ya ushindi. Sasa walitoa wapi? Mungu kwa kuwa ni mfalme ameweka taji. Kwenye maisha yako kuna taji ulizowekewa ambazo lazima uzifahamu na zinakusaidieje au zinatendaje kazi. Kuna taji kama tano tutaangalia, lakini mostly tutamalizia kuiangalia taji ya Yesu Kristo aliyovalishwa kichwani ya miba. Ilikuwa na maana gani? Maana ya taji ya kiungu.
Kwa habari ya maisha yetu ya leo.
Taji ya kiungu au taji ya kiungu katika maisha ya mwanadamu ni thawabu, mamlaka, baraka za kiroho ambazo mwanadamu anapewa na Mwenyezi Mungu kutokana na uaminifu. Narudia tena, taji za kiungu katika maisha ya mwanadamu huwa ni thawabu. Thawabu inakuwa kama gift, zawadi, inakuwa kama rewards. Ukisoma kwenye Mathayo 10:41, ampokea nabii kwa kuwa nabii atapata thawabu. Kiingereza wanasema rewards, bonus. Kwa hiyo inakuwa ni kama bonus, lakini pia taji hiyo inakuwa mamlaka au baraka ya kiroho ambayo mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu au kutokana na moja, uaminifu. Uaminifu. Taji haitolewi tu, haitolewi tu. Lazima kuwe na mashindano, lazima kuwe na michuano, lazima kuwe na mapambano. Kwa hiyo hayo mapambano yamekaa kwa namna gani? Moja, lazima uwe na uaminifu. Yaani unapewa taji kutokana na uaminifu, uvumilivu na maisha ya uadilifu hapa duniani. Mambo yanayosababisha upate taji au upewe taji. Amen, amen. Moja ni uaminifu, maisha ya uvumilivu, maisha ya uadilifu hapa duniani.
Sasa katika muktadha au katika imani hasa hii ya Kikristo tulionayo, mafundisho ya maandiko matakatifu yanazungumza nini kuhusu hizi taji? Taji hizi si za dhahabu ya kidunia. Nikitumia dhahabu natumia neno la usamani, yaani hazina usamani wa kidunia. Amen, amen. Zina usamani katika umilele wa kiungu. Amen. Kwa lugha nyingine nasema bali ni alama za ushindi wa milele na utukufu ambao hauonekani kwa macho ya nyama. Narudia, taji hizi si dhahabu ya kidunia, bali ni alama ya ushindi wa milele na utukufu ambao hauonekani kwa macho ya kibinadamu. Hapa tunaweza tukaangalia sasa taji mbalimbali. Tuna taji kama tano, tutazipitia na tuziangalie, na wewe utaangalia taji gani mpaka sasa unayo na taji gani ambao haijafika kwako. Haleluya. Na ni lazima kila taji uwe nayo. Tuliimba wakati wa Sunday school kwamba tukimaliza kazi tutavalishwa taji, tukimaliza kazi ya Bwana tutavalishwa taji. Sasa kuna kazi ambayo tumeitiwa ambayo ina mapambano. Kazi hiyo ni kuitunza imani ambayo imebeba sura ya uvumilivu, uadilifu na uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe, katika haki. Amen. Lazima. Kwa hiyo unapoyafanya hayo kwa uadilifu, kwa uvumilivu, kuna taji inakuwa imeachiliwa kwa ajili yako. Amen. Kuna taji ambayo utaipewa hata siku hiyo ya mwisho, lakini hapa tuangalie taji hizi sasa. Uangalie wewe una taji gani. Taji ya kwanza ni taji ya uzima, crown of life, crown of life. Taji ya kwanza ni taji ya uzima. Taji hii inajulikana kama taji ya wafia imani au wafia dini. Amen. Yes, ambapo kwa lugha nyepesi tunaita wavumilivu wa imani. Wavumilivu wa nini? Wavumilivu wa nini? Kama imani yako haina uvumilivu, my dear, tuko na wakati mgumu sana nyakati hizi. Moja ya kitu ambacho niliwahi kukufundisha nyuma nikwambia kile ambacho Yesu aliacha kama swali ndicho anachokitafuta na shetani ndicho anachokitafuta. Aliacha swali akisema atakaporudi mwana wa Adamu ataiona imani? Maana yake alikuwa anawakumbusha jambo la muhimu, na wewe lazima ujifunze hivyo kwamba unachotakiwa kulinda katika maisha yako ni imani. Maisha yamejaa mfumo wa kiimani katika kila eneo. Unaweza ukaoa mwanamke au ukaolewa na mwanaume, haujui kama ana tatizo la kuzaa, lakini kwa sababu ya imani unaamini tu kwamba tutazaa tena mwezi wa kwanza wa ndoa, si ndio? Unashangaa mwezi wa kwanza umepita, wa sita, mwaka wa tatu, wa nne, inakuwa imeshaanza kuvuruga kichwani, na mmeshaenda mpaka kwa waganga, mmeshaenda mpaka kwa madaktari, alafu mnapimwa wote, mnaambiwa hakuna tatizo. Nini mtakachokifanya? Kitakachoamua hapo ni imani. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa namna gani? Kwa uvumilivu. Are we together? Tunaelewana watu wa Mungu? Unafungua biashara, amen, ya namna hiyo hiyo ambayo unawakuta wengine wanaifanya. Kinachokusaidia hapo kuendelea ni nini? Ni imani. Kwa namna gani? Kwa uvumilivu. Kwa sababu leo utauza, kesho hautauza. Mwenzako atakwambia siku ambapo hujauza, mwenzako anakucheka anakuambia hujajua tu. Na anakulingishia hawa anaongea maneno magumu ya kukukwaza, kama ambavyo wake wa nani wa Samueli walikuwa wanakwazana. Sio wake wa Samueli, wake wa baba yake na nani na Samueli. Alikuwa anaitwa nani? Nani?
Asifiwe. Haleluya. So moja ya kitu mnachokihitaji ni imani. Kati ya mambo yote unayoyahitaji ni imani. So taji ya uzima, the crown of life, taji hii inajulikana kama nilivyosema kama mtu wa uvumilivu. Taji ya uvumilivu wafia dini. Anapewa mwanadamu ambaye amepita au amepitia majaribu makali. Amepitia majaribu makali. Sasa una shoot unasinzia tena hapo. Hebu weka. Labda deliverance. Wa kuilinda imani, wa kuitunza imani. Paulo anasema kwamba nimeilinda imani, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Haya maneno watu wengi leo tunayatamka na kuyaandika kwenye tisheti za mishiba, azivu kwamba huyo mtu kweli alikuwa anafanya vita ya imani, kumbe hata alikuwa haujui hata imani. Imekuwa ni fashion word, imekuwa neno la kifashion. Yesu anasema nitakaporudi mara ya pili nitaikuta ama nitaiona imani. So imani yako inapopita kwenye majaribu na ukaweka uvumilivu wa kutokuipoteza, taji ya uzima ndiyo inaachiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haiachiliwi tu wakati wa kifo wa kwenda milele, hapana. Inaachiliwa hata unapokuwa unaendelea kuishi hapa duniani, inakuwa ipo juu yako. Kwa nini? Kama ulishinda ya kwanza, utashinda la pili, utashinda la tatu, utashinda. Ni muhimu sana. Amen, amen. Amen. Tuangalie Yakobo 1:12 na Ufunuo 2:10. Twende Yakobo 1 mstari wa 12.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Bible inasema anayestahimili majaribu,
kwa sababu akiisha kukubaliwa
kwa sababu akishakubaliwa,
ataipokea taji ya uzima.
Unaona, akishafanyaje? Kukubaliwa maana yake to be qualified, kuwa umetimiliza uwajibikaji kwenye wakati na msimu uliokuwa unaupita, kwamba kuna vitu ulivisimamia, kwamba kuna vitu hukuviacha vipotee, kwamba kuna imani uliilinda hata yamkini kufa na kupona. Kwa nini? Kwa sababu umeilinda imani, taji ya uzima inaachiliwa. Kuna jaribu ambalo Mungu ameliachilia kwako, ni ya lazima ulinde imani kwenye hilo jaribu, ili baada ya hapo ukubaliwe. Hiyo amina haitoshi. Sema amina. Sasa
Akishakubaliwa ataipokea taji ya uzima.
akishakubaliwa, In English translation,
In English anasema, great blessings belong to those who are tempted.
kwa Kiingereza anasema Sasa angalia hiyo blessings amezungumza, anazungumza habari ya nini? Anazungumza ya baraka kuu.
Amina.
Great
Belong to those who are tempted and remain faithful.
Kwa wale waliobaki katika uaminifu, faith, kwenye imani.
Amina. Amina. After they have proved their faith.
Baada ya kuidhihirisha au kuithibitisha nini? Imani yao. Sasa unaithibitishaje na kuidhihirisha imani yako? Huwezi ukaidhihirisha mpaka umepita kwenye jambo fulani.
Amen.
Kila mmoja sema amen.
Amen.
Kila mmoja sema amen.
Amen.
Huwezi ukaithibitisha imani kwa kuongea ongea. Imani sio kuongea, imani ni matendo.
Amina.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Kile unachokisema kitende.
Amina.
Kile ulichokitenda kiseme. Lakini sana matendo.
Amen.
Hata usiposema.
Amina.
Unanielewa mtu wa Mungu ninachokisema?
Amen.
Kwa anasema lazima mtu awe approved, awe amethibitishwa, awe amepitishwa mahali akapimwa kwenye mzani.
Amina.
Ufunuo 2:10. Bible inasema
Ufunuo 2 mstari wa 10, maandiko yanasema, Usiogope mambo yatakayokupata.
ndio, Anasema do not fear mambo yatakayokupata. Usiogope majaribu yatakayokupata.
Amina.
Alafu tazama,
Tazama, huyo Ibilisi
atawatupa.
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Anasema baadhi yenu, si wote. Hao wanaopitishiwa hayo mambo ni wale waliopimwa imani zao kwamba wakitupiwa hili jambo watashinda. Kumbuka maandiko yanasema Mungu hataruhusu jaribu kiwango cha kuzidi nini? Kiwango cha kuzidi nini? Kwa hiyo naona Mungu anaruhusu nini? Jaribu. Sasa angalia faida ya kujaribiwa, usiangalie madhara ya kujaribiwa. Wengi tumeona madhara badala ya kuona faida. Leo Mungu akupe neema kubadilisha hilo jaribu liwe faida.
Amina.
Liwe faida. Wengi mnagoma kusema amina. Sema tu. Hilo jaribu liwe faida kwa jina la Yesu.
Amen.
Litawezaje kuwa faida? Unapoilinda imani.
Amen.
Mbona zinapungua amina? Ni jambo gani unalopitia? Ni msimu gani ulionao? Ni jambo gani limetikisha imani yako? Nilikufundisha, nafikiri ilikuwa Alhamisi au Jumanne. Nilisema jaribu analitumia shetani kufanyaje? Kutaka kukupoteza, kukuondoa kwenye imani. Lakini Mungu analitumia jaribu kukuimarisha na kukuthibitisha wewe ni mwana wa Mungu. Cheki, alivyojaribiwa sana Kristo ndivyo alivyoinuliwa sana, ndivyo alivyotukuzwa sana, ndivyo alivyofanyeje? Ndivyo alivyotukuka sana.
Amina.
Jamani, hata ninyi kwenye ukoo wenu mnajua, kwenye familia ukiona mtu amehaswa, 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 amehaswa kiasi kwamba alinusurika hata kupondwa na maduara huko, utaona anasema aise, hata hivyo Mungu ambariki, amepambana. Ukiona mtoto amesoma kwa shida, amesoma kwa shida, baadaye anakuja kuibuka na anakuwa na kakazi kanono. Anasema hata hivyo Mungu amemsaidia.
Amina.
Nini? Alivumilia, hakukata tamaa kama wewe ulivyokata tamaa mapema.
Amen.
Lakini Mungu akupe mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Amina.
There is somebody umekata tamaa, usikate tamaa. Hizo amina mimi zinanikera, maana sio za watu wanaoamini.
Amen.
Sasa usinichokoze. Upako huo unaenda na kwa nia moja.
Amina.
So nisikilize. Bible imesema mfanyeje?
Msiogope.
Msiogope.
Amina.
Soma tena.
Usiogope mambo hayo, mambo yatakapokupata.
Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Tazama. Huyo ibilisi, huyo wewe utakayewekwa gerezani.
Amen.
Baadhi yenu na wewe ukiwemo.
Amina.
Mtakapotupwa wapi?
Gerezani.
Maana ya gereza ni mahali pa kifungo, mahali ambapo huna uhuru wa kwako mwenyewe.
Amina. Amen.
Halo?
Amina.
Alafu
Ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
ili mjaribiwe, anasema nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Siku 10.
Amina.
Siku ngapi? Wewe umefunga siku ngapi? 7. Wengi tunaishia 3. Dhiki yako inaweza kuwa ni siku 10. Endelea.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Angalia hayo maneno. Uwe mwaminifu hata kufa.
Hata
In English translation.
In English anasema,
Ndio.
don't be afraid of what happened to you.
Don't be afraid what happened on you.
I tell you, the devil will put
I tell you. The devil will send you, some of you,
some of you in prison.
in prison.
He will do this to test you.
He will do this to test you.
You will suffer for 10 days.
Anasema atafanya hivi kuwajaribu, to test you.
Amina.
Atafanya hivyo kwa siku 10 tu. Usiogope mwana wa Mungu.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Kwenye mwezi wako mmoja huwa kuna siku 10 za vita. Ni muhimu kuombea lango la mwezi.
Amen. Amina.
Kwenye mwaka wako unapoanza kuna miezi ya mapambano.
Amen.
Inaweza kuwa ni miezi 10.
Amina.
So anasema atafanya hivi kwa siku 10 tu.
Alafu baada ya hapo,
But be faithful,
but be faithful
even if you have to die.
even if you have to die. Yaani uwe mwaminifu hata unataka kufa.
If you continue to be faithful,
Kama utaendelea kuwa mwaminifu,
I will give you the reward of life.
nitakupa zawadi ya uzima.
Amina.
Pokea zawadi ya uzima.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea zawadi ya uzima.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, pokea zawadi ya uzima.
Napokea kwa jina la Yesu.
No matter huko namna ulivyo, pokea neema hiyo.
Amen.
Nikwambie jambo.
Amina.
Nikwambie jambo.
Amina.
Wangapi mmepita kwenye majaribu mpaka mkapata pressure cha kupata mpaka unaona hakuna mtu ambaye anaweza akakufariji?
Wangapi mmejaribiwa kiasi?
Nyosha mkono juu. Lakini nani amekutoa hapo? Nani amekuvusha hapo? Kwa sababu gani? Kuja kufariji, hukutaka kufarijiwa. Yamkini watu walikwambia maneno mazuri, uliona waongo.
Amina.
Walikuja na zawadi ukaona haifai kitu.
Amen.
My dear, nataka nikwambie kuna majaribu unaweza ukapita kwenye mfumo, unaweza ukapita kwenye wakati ambao ni mgumu kiasi kwamba huhitaji tena kitu chochote.
Amen.
Hauhitaji chakula, hauhitaji rafiki wa karibu, huhitaji.
Amina. Amen.
Unaona ni bora ujitenge, unaona ni bora uwe peke yako.
Amina.
Ukiona majira kama na hayo, chunga kwenye moyo wako usivamiwe na mapepo.
Amina.
Mara nyingi watu wakiwa kwenye hii hali, kwa sababu ni vitu vya rohoni, wanavamiwa na pepo.
Amina.
Mwingine anatafuta kisu kujiua, mwingine kujinyonga, mwingine kuamua kwenda mbali akafe barabarani, mwingine anaamua tu basi awe na maisha ya ulevi, mwingine anaamua tu kuwa na aina fulani sasa ya maisha, anaona kila kitu kimegoma. Nataka nikutie moyo kwamba tunapopita wakati mgumu, vuka, vuka, vuka kwa imani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Najua kuna baadhi yenu mko kwenye wakati mgumu hata sasa, lakini Mungu anakuvusha.
Amen.
Mungu anakuvusha.
Amen.
Mungu anakuvusha.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Listen to me. Anasema usiogope hata utakapojaribiwa mpaka kufa.
Amina.
Uwe mwaminifu.
Amina.
Linda uaminifu.
Amina.
Linda uaminifu.
Amina.
Linda uaminifu.
Amina.
Linda uaminifu.
Amina.
Linda uaminifu. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Anaposema the reward, maana yake anasema thawabu. So sababu ya kuvumilia majaribu kwa upendo mkuu kwa Mungu. Taji ya pili. Taji ya pili ni taji ya haki, crown of righteousness. Hii ni taji inayotolewa, ni taji inayotolewa kwa wale walioishi maisha ya uadilifu na ambao wanaishi wakitazamia na kutamani kwa hamu kuonekana au kurudi kwa Kristo. Kwa hamu wanasubiria kuonekana au kurudi kwa Kristo. Taji ya haki. Kama unaona hutimizi haki kwenye maisha yako, kwenye utawala, kwenye uongozi wako, kwenye nafasi yako, kwenye kiti chako, maana yake hofu ya Mungu haimo ndani yako ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Hujui neno, na yamkini labda unajua neno, lakini umeweka kiburi cha Lucifer kwamba hamna mtu wa kunibadilisha. Nataka nikwambie my dear, haki hii, I mean taji hii ya haki inathibitishwa kwa watu ambao wameweka tumaini kwamba Kristo ni hakimu wa haki. Kwa hiyo wanapochukua lile neno hakimu wa haki, ndani yao wanakuwa na hofu ya kutokuwatendea wengine vibaya. Unanielewa ninachosema? Wanakuwa na hofu ya kutimiza haki yao. Ukiona mtu anatimiza haki, mwangalie sana, ana unyenyekevu wa kiungu, sio tu kwa sababu ni kiongozi, ana unyenyekevu wa kiungu. Kuna mbegu ya kiungu. Tunampenda Anthony Mtaka, mara nyingi nimejifunza kwake. Amekuwa mtu ambapo akienda anasimamia haki. Sasa sisemi hivyo ili uwe mwanasiasa, mimi siko huko. Nazungumzia mfano halisi kwenye maisha ya kila nyanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye familia lazima kuna mtu ni wa haki. Kwenye huduma lazima kuna watu watenda haki. Kila mahali. Unanielewa ninachosema?
Amina.
Kila mahali kwenye mtaa ukikuta viongozi wako hawapendi haki, waombee neema ya kuwa na hofu ya Mungu ili watende haki. Hofu ya Mungu ikiwa ndani yao watatenda haki, maana si kwa nguvu zao, ni kwa neema ya Mungu watatawala.
Sema amina, watu wa Mungu. Sema amen. Unaona kuna haki inapotea mahali, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwa mwajiri wako, tafuta kupandikiza hiyo nguvu, aidha kwa maombi au kwa kumfundisha. Sasa ukimfundisha asipokuwa na hofu, asipokuwa na unyenyekevu, akiwa na kiburi, atakuona kama unamsumbua. Maana wengi tumejaa na kiburi cha ujinga, hatuwezi kusikiliza hata walio wadogo. Huwezi kusikiliza mtu ambaye unaona level yake na level yako vinatofautiana. Lakini nataka nikwambie, Mungu huwa anatumia yoyote, awe level ya chini au level ya juu, katika mtazamo wa macho ya nyama.
Amina. Amina.
Kwa hiyo taji hii inatolewa kwa wale walioishi maisha ya uadilifu. Kwa hiyo uadilifu unakupa haki, taji ya haki. Amen, amen. Uadilifu unakupa taji ya haki, ambao huo uadilifu ni pamoja na kutazamia au kuwa na hamu au kuwa na shauku ya ahadi kutimilika, yaani kurudi kwa Kristo. Ni taji ambayo wale wanaoipiga vita vizuri ya imani hadi mwisho. Fungu la kusoma hapa tunaweza tukaangalia Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Tuangalie Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8. Bible inasemaje?
Maandiko yanasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Bible inasema, anasema baada ya nanili vita ya kuilinda imani nimewekewa nini? Taji ya nini?
Ya haki.
Taji ya nini, watu wa Mungu?
Ya haki.
Tuseme wote. Tamka tena. Kwenye familia yako, baada ya kutimiza majukumu yako vizuri, taji ya haki.
Taji ya haki.
Ombea mume wako kuwa na taji ya haki.
Amina.
Ombea mume wako kuwa na taji ya haki. Amen, amen. Na kwako pia ipo, hata kama ni wa kike. Katika mambo ya kimungu hakuna wa kike, hakuna wa kiume. Bible imesema wote tutafanana, tutakuwa kama kitu kimoja. Hata huku kwenye taji hizi haziendi tu kwa mwanaume, zinaenda kwa wote kote. Amen.
Amina.
Amen. Kwa hiyo wale wanaopiga vita vizuri vya imani wanapewa hii nini?
Amina.
Haki. Ngoja nikwambie, nimekusema hizi taji hazitolewi tu siku unaenda kufa na kwamba unaenda mbinguni. Hapana. Hizi taji zinatolewa hata sasa, kadri unavyopigana vita vya imani. No matter wanakutandika hedi nyingine, unaanguka, unaamka kama vile unataka kuanguka. As long as unailinda ile imani na kuendelea kupigana. Amen. Kwa mfano, unaona wale wanaopigana mieleka. Unashangaa mtu amempiga mwenzake, amemwangusha, amemshikilia mguu, anapiga chini mara moja, mara ya pili, mara akiinuka tu ujue pambano linaendelea. Akipiga chini refa mara tatu hainuki, pambano limeisha. Si ndio? So maisha ya imani ni maisha ya mieleka. Tumepewa kuipambania nini? Imani, kuishindania, kushindania, kushindania. Muulize jirani yako, unayo imani? Imani yako iko kwenye mzani? Imani yako iko kwenye kupimwa? Imani yako iko kwenye kuthibitishwa? Au imejaa matongotongo? Unajua kuna imani zimejaa matongotongo, imelala. Ukiamsha ina Sasa toka huko kwa jina la Yesu. Amka wewe usinziae. Alipokuwa anasema amka wewe usinziae, alikuwa anazungumza wewe uliyeiweka imani chini. Umeifukia kama yule jamaa aliyepewa talanta moja akaizika. Usizike hiyo imani. Nasema usizike hiyo punje ya haradali hata kama ni ndogo. Inuka tena katika jina la Yesu. Nasema inuka tena katika mapambano. Inuka tena katika vita. Inuka tena katika ushindi. Pokea neema ya kuinuka katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sababu ya kuilinda imani na kuishi maisha yanayompendeza Mungu yanakupa taji ya nini? Ya haki. Kuna watu wakishapigana vita, amen. Kuna watu wakishavuka level fulani ya vita wanakuwa wamepewa hiyo taji. Ukiwagusa unaanguka wewe mwenyewe.
Amina.
Once you touch by mistake you die by collection.
Amen.
Ukiwagusa eti kwa bahati mbaya, ndio maana kuna watumishi wa Mungu hutakiwi kabisa kuwagusa tu. Wewe endeleaga tu na maisha yako. Why? Kwa sababu kuna viwango wameshavuka.
Nampenda mtu mmoja anaitwa Benson Idahosa, huwa nasoma namfuatilia, alishafariki lakini nafuatilia. Alikuwa mtu hatari. Alikuwa mtu hatari. Ni mmoja wa watu ambao walinishangaza sana. Mama yake alifariki, alafu yuko kwenye mkutano siku 7 kama baba yetu Mwakasege. Nafikiri ni babake ni mama yake, ni mtoto wake. Mara nyingi amekuwa na tabia fulani kwamba akiwa kwenye mkutano ni mtoto wake alifariki, lakini pia kwa babake. Alipofariki yuko kwenye mkutano, hakuwatangazia hata mpaka siku anamaliza. Akaita baadhi ya viongozi akamwambia, unajua nina msiba. Sasa haijalishi wengine viongozi wao wengine walikuwa wameshapata taarifa. Si unajua nikiwa na, kwa mfano nikiwa na Mama Godi, au wengine unaweza mkapata namba za watu wa mtaa wa maeneo nilio. Unapata taarifa kabla. So akakaa kimya. So Benson Idahosa amefariki. Mama yake wanampigia simu wanamwambia nakuja, hajafa, amelala. Alafu anawaambiaje, mpelekeni kwenye kitanda changu, hakuta amelala hapo. Nikija ataamka. Anatoka kule anasema, mama, nimekuja mwanao, amka unipe chai. Unajua alipiga chafya yule mama. Akanyanyuka. Haya, kipindi cha Usukuma wa kale watu tulikuwa tunawazika hata kabla hajakata roho. Si ndio? Wangapi wamezikwa kwa staili hiyo? Yaani tu basi imetokea umekauka, kumbe bado ka neema kakuishi kapo, ila kwa sababu ya umesindikizwa mapema. Masaa mawili eti tayari msiba, tumeshachimba, tumeshazika. Kumbe maskini wa Mungu ni hali. Mungu akusaidie. So kuna watu wamezikwa kwa namna hiyo. Kuna watu wamezikwa maisha yao kwa namna hiyo. Amen, amen. Nataka uitumie imani yako kujinasua mahali ambapo ulikuwa umewekwa katika jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi.
Anaita the Gloria Crown.
Utasimulia matendo makuu. Crown of Glory. Hii inajulikana kama taji ya wachungaji au viongozi wa kiroho. Lakini sio tu kwamba ni wachungaji, amen, au viongozi tu wa kiroho. Hapa anapewa mwanadamu aliyewasikitikia. Sasa hapa nikisema mchungaji, unaweza ukawa mchungaji hata bila cheti, bila kola. Unaweza ukawa mchungaji, mwinjilisti, unaweza ukawa nabii, mtume, unaweza ukawa, yani the moment unawaongoza wengine kwenye njia ya haki, wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. You lead others, amen, to follow the right way, kufuata njia iliyo ya kweli. Kwa hiyo huo ni uongozi tayari. Amen. So taji hii unapewa anayewaongoza au kuwasikitikia, kwa sababu unapowasikitikia si unasimama kwa ajili yao, na kuwaongoza watu wengine kwa uaminifu, upendo na unyenyekevu kuelekea kwa Mungu. Haya mambo matatu yasikilize: uaminifu, upendo na nini? Kama we ni kiongozi hapa, ujae na roho ya upendo, ujae na roho ya unyenyekevu, ujae na roho ya uaminifu. Amen, amen. Amsemi amina. Na wewe kama nyumbani mwako kuna watu wanakutazama, yani wanakutegemea, simama katika uaminifu, simama katika upendo, simama katika unyenyekevu. Amen, amen. Ukiwa na upendo, hata kuna baadhi ya lugha huwezi kutumia, kuna maneno huwezi kutamka. Ukiwa na unyenyekevu, kuna utendaji utatenda ili wengine wapate kufuata. Unanielewa? Lakini pia ukiwa mwaminifu utakuwa sababu ya wengine kutimiliza.
Sema amen. So
Bila kufanya hivyo kwa tamaa ya fedha au sifa za wanadamu. Yaani katika nafasi hiyo ya kuongoza usifanye ili upate tamaa, upate fedha. Unajua kuna watumishi waliingia kwenye utumishi wakitamani wapate fedha haraka haraka. Na kuna baadhi ya wahubiri wameshindwa kuendelea kwa sababu walipohubiri wakaona hakuna hata watu wa kuokoka, wakawa
hutataka kumkwaza mwingine. Ukiwa na upendo, lugha yako itakuwa imejaa ladha, munyu. Ukiwa na upendo, Ukimwona mwingine analia, unalia kwa ajili yake. Ukiwa na unyenyekevu, utatamani ufanye ili mwingine awe sababu ya wewe kufanyaje kuingia kiwango kingine. Unafanya namna gani kwenye nafasi ulionao kama kiongozi? Sisemi kiongozi tu kwa jina, mwenyekiti, katibu. Kiongozi wewe kama wewe, yani hata kama huna cheo, wewe bado ni kiongozi kwenye familia. Unafanyeje? Una unyenyekevu wa kuwafanya wadogo zako, wakubwa zako wakuelewe? Ukiwa na uaminifu, ukiwa na unyenyekevu na upendo, kuna lugha rafiki lazima itumike kwenye maisha yako. Lugha yako ikoje? Wengine lugha yenu imejaa tu mambo ya ajabu, mizaha ajabu ajabu. Mungu akuwekee maneno matamu, maneno yenye ladha. Pokea ladha. Anasema maneno yenu yatiwe munyu, yakoree. Sasa mtumishi, sio tu kanisani, hata kwa ndoa yako maneno yako yakolee ladha. No matter ni kichwa kigumu mwenzio, maneno yako yakolee ladha. Tafuta kuwa na ladha, tafuta kuwa na ladha. Umeelewa watu wa Mungu? Unaweza ukawa na udhaifu wa namna nyingi, lakini the moment una kalugha kazuri kazuri, utaona mnashinda vita. Sema Yesu nisaidie. Kwa moja ya taji ambazo watu wanapewa ni pamoja na taji ya nini? Sema utukufu. Unaona Yesu, usiogope, anamtia moyo, usiogope. Ilikuwa ni lugha ya kutaka kuingia mahali ambapo huyu alikuwa ameshindwa. Unapomwambia mtu usiogope, maana yake kuna jambo unataka ufanye kwa niaba yake. Amen. No, usiogope kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuokoa. Usiogope kwa kuwa Bwana Mtakatifu wa Israeli atakutoa mahali hapo. Usiogope. Si unaona hata kwenye majaribu amesema atafanya mlango wa kufanyeje? Hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Tatizo ni kwamba tunapoingia kwenye majaribu hatutafuti mlango wa kutokea. Tunatishiana tu. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Hey, tafuta mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu. Ni mwenzako kuna jambo limekaa vibaya, tafuta suluhisho. Biblia inasema wasiopenda suluhu. Kati ya vitu vigumu nyakati ya upatanisho. Kwenye siasa wanatumia lugha ya maliziano. Hakuna maliziano pasipo haki. Ukitaka uwe na maliziano kwa ndoa yako, lazima kuwe na mlango mnaotafuta. Amen, amen. Kwenye familia mtachinjana mapanga. Huyu anataka shamba liwe la kwake, huyu anataka tugawane, liuzwe, wengine anasema siuzi. Tuone mora mura mora nitakugecha na kugecha na kutema mura. Hey, sikiliza, unahitaji kutafuta mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu. Alipoona kwamba maliziano yameondoka na Mungu wake, mapatano, alianza kufanyaje? Kutafuta mlango wa kuelekea kwenye mti wa nini? Mbona wewe utafuti? Hebu mwambie jirani yako, tafuta mlango wa kuingia kwenye baraka yako. Moja ya mlango ni nini? Unyenyekevu, upendo, uaminifu. Amen. Mungu atakupa taji ya utukufu. Acha utukufu wa Mungu uwe juu yako. Kuwaongoza wengine kwenye taasisi, amekupa kuongoza kwenye hicho kiti, amekupa kuongoza kwenye hiyo kampuni, amekupa kuongoza kwenye hiyo familia, amekupa kuongoza kwenye hiyo nyumba yako. Hakikisha unatafuta taji ya nini? Ya utukufu. Nilikuwa nafundisha habari ya nini? Kujihadhari na utandawazi, si ndio? Nilifundisha kwa habari ya vita ya nyakati ya mwisho. Nasema Kwenye huko mtandaoni huko ujinga mwingi ambao unatendeka na watu tunafarijiana. Unakuta huyu anahamasisha, mtu kuna dalili 1 2 3, wewe fanya hivi, usirudishe. Mbona mfundishi kutafuta suluhisho kwanza? Mbona mnatufundisha tu kwanza kukimbiana, kwanza kutorokana? Ukiona bosi wako kuna hivi 1 2, wewe pita hivi. Tafuta suluhisho. Ukiona injili za kutokutafuta suluhisho zimeongezeka, ujue ndio nyakati za hatari zaidi. Mabaya yanaongezeka. Wewe mama unayetisha kukimbia ndoa yako, tafuta suluhisho, acha kutishia watu kwamba unakimbia ndoa. Hata useme kuna mtu anasema niko serious, hata uwe serious, hujaambiwa uache ndoa, hujaambiwa uache hiyo biashara. Bosi amenichanganya. Kama amekuchanganya, tulia kwanza, jifunze kwa nini anasema umemchanganya. Kwenye kujifunza hapo itakusaidia na wewe kwenda kufungua biashara yako, uwe na namna ya kufanyaje, ya kushinda. Sasa wewe unatarajia kufanya biashara alafu ya mwenzako unaifanya vibaya. Bible inasemaje? Kama uko mwaminifu kwenye cha mwingine, cha kwako je? Nani atakuwa mwaminifu? Mstari wa 4.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, maandiko yanasema,
Pokea na mchungaji mkuu. Unaona neno mchungaji, kwa nini nilisema hii inatolewa kwa viongozi au wachungaji? Maana yake yoyote anayewaongoza watu. Sasa hapa tumchukulie Yesu ndio mchungaji mkuu. Yesu ndio mchungaji? Yesu ndiye mchungaji? Yesu ndiye mchungaji? Yes. Ni zaidi ya kwangu, zaidi ya yule unayemjua. Yesu ni mchungaji, tena aliutoa uhai kwa ajili ya kondoo wake. Amen, amen. So anasema atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya nini? Ah? Wewe nikwambie, unaiona ile Isaya 60 anasema ondoka uangaze. Kwa nini anakuambia ondoka uangaze? Kwa sababu Yesu alipokuja, alipodhihirishwa, amedhihirishwa kama nuru kwa ajili yako. Ndio maana anasema ondoka uangaze, nuru yako imefanyaje? Imekuja. Baada ya hapo anaambiwaje? Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kama umekuzukia, maana yake amekupa taji ya utukufu. Hiyo taji ya utukufu ni kwa ajili ya nini? Kuwafanya wengine wawe follower, wawe waumini au wafuasi wa kile ambacho unataka kije kwao au kwa kile unachokifanya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Wengine wamesharudi na nyumbani. Hebu nisikilize vizuri. Kitu ambacho huwa ninakataa ni maisha feki, maisha ya kubangaiza bangaiza, ya kudanganya danganya. Jamani, hata kama huna aina fulani ya maisha kama ya jirani yako, hebu jikubali kwanza kwenye maisha yako, alafu usijaribu kufeki maisha. Tengeneza maisha yako kuwa halisi. Wamama, wa dada, maisha yako yawe halisi. Kaka, baba, maisha yako yawe halisi. Kudanganyana hakule unachosema ni kama na kuweka makeup. Yaani wewe ni mweusi ndani, makeup umeiweka inakuonyesha ni mweupe, alafu umenyeshewa na mvua, maskini. Watu wataanza kukushangaa sana. Jikubali. Hayo maisha halisi ndio ambayo Mungu anataka ayaone kwako. Hebu nisema nakataa maisha bandia.
Nakataa maisha bandia.
Mengine utajiongezea mwenyewe huko. Nasema hivi, kataa maisha feki. Wewe mwenyewe hutaki vitu vya feki, si ndio? Sasa mbona tunambimbikizia, tunambambikizia maisha halisi? Once unapokuwa na utukufu wa Mungu juu yako, hautafeki maisha, hautafeki mambo. Lakini ukiona tuna feki, hatuna kitu original. Na utukufu wa kitu ni original yake. Asante mnaosema amina. Kuna watu hata nisemeje wao hawakubaliani na hili. Ni sawa tu. Si maisha ni ya kwako, kwani ni ya kwangu? Ni ya kwako. Lakini tuko hapa kujengana, kutiana nguvu ili kuimarishana.
Ndio maana naweza nikashangaa tu mtu akianza sasa, mimi kwa kweli si wewe unafikiri Apostle anapokuambia hudhuria aya lapasekete robos rikalabasa lapasekete ropoko ya maina lebrakasaka lapasatayana lebragaria. Baba, watoto wako wanataka ushirika na wewe katika mchana wa leo. Karibu tutembelee, karibu shuke, shuka ndani ya moyo wa mtu, shuka tena kwa awamu nyingine, shuka ndani yetu Bwana, tuvuvie kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa taji zako, zile taji ulizoachilia kwetu Baba. Yuko mtu ambaye alikuwa hajui kama ana taji hiyo, lakini Mungu umefunua kwamba iko taji ndani yake. Naomba hiyo taji ikamfanikishe, taji hiyo ikambadilishe, taji hiyo imchukue katika heshima, taji hiyo impeleke katika nafaka. Roposha. Ukianza kusikia kuomba, unaruhusiwa kuanza kuomba. Tamka, tamka kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, uwe na ushirika kwenye familia, uwe na ushirika kwenye biashara, awe na ushirika pamoja na wewe. Rapashaka, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Usiache kusudi la Bwana, yeye aliyekuita mwaminifu. Sitafa moyo, ninajua yeye uliyeniita ni mwaminifu. Nijapotengwa mimi, nijapoachwa mimi, ninajua utaimaliza. Nijapochekwa mimi, nijapopigwa mimi, ninajua utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua kazi uliyoanza utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi uliyoanza maisha mwangu ninajua utaimaliza. Tazame mama huyo amekata tamaa, uimalize kazi yako. Oh, ah, ninajua utaimaliza, ninajua utaimaliza, ninajua utamuokoa, ninajua utamponya huyo, ninajua utamfuta machozi, ninajua utamuheshimisha, ninajua utafuta machozi, ninajua Baba utamfanikisha, ninajua ninajua utanivusha Bwana, ninajua wewe utaimaliza. Hey, ninajua Baba, ndoa hiyo ninajua utaiponya Bwana, mahusiano hayo utayaponya Bwana, moyo uliovunjika utauponya Bwana. Mimi ninajua jua utaima, mimi ninajua oh,
Jua nijibu Yesu, ninajua Yesu, Yesu, ninajua utaimaliza. Ninajua utaimaliza. Ninajua Yesu, ninajua unanifariji, ninajua unaniponya, ninajua unanivusha. Tumaini letu ni kwa Bwana, yeye wokovu wetu, uzima wetu, kimbilio letu, msaada wetu, tegemeo letu, uponyaji wetu. Inawezekana mama yangu, dada yangu, kaka yangu, kuna jaribu limekuwa zito moyoni mwako, aidha ni kwenye mahusiano, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye biashara, kwenye uchumi. Usivunjike moyo, kwa kuwa Mungu yuko hapo, anakuvusha, anakupitisha kwenye miba ili akupe taji ya uzima, taji ya haki, taji ya kumiliki na kutawala. Usiogope, usiogope, usiogope. Kazini kwako umetengwa, mwajiri wako hakuelewi. Usiogope, timiliza haki, timiliza haki, timiliza haki. Mungu wangu, kuna mtu mmoja anatolewa kwenye maumivu ya moyo, maumivu ya nafsi, kwa taji ya miba, kwa taji ya miba ya Yesu, kwa taji ya miba ya Yesu. Yesu anachukua laana ya ardhi, anachukua laana ya mawazo, anachukua tabu zetu na shida, machozi na maumivu ya moyo, anachukua na sasa. Kuna mtu anatoka kwenye huzuni, moyo wako ulikuwa na majeraha, majeraha ya moyo yanaondoka. Yesu anayachukua. Mruhusu Yesu achukue hayo majeraha, mruhusu Yesu achukue hayo majeraha. Jeraha la kukosa mtoto, jeraha la kukosa kuchukua mimba, jeraha la kukosa mume, jeraha la kukosa kufanikiwa. Labashaka rekete. Baba, ninaomba wakumbuke watoto wako, wavushe, wavushe walipokwama, wavushe walipotekwa, wavushe e Bwana. Rekesheke roposhaka. Ninapoomba kwa ajili yao Baba, nisikie. Mimi ni mtumishi na mjoli wako, ninajua wanisikie. Karabashaka karabashaka roposhaka koroboshekete lepragadia kaya lepashaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu chukua hitaji lako la rohoni ulilonalo, alafu mpelekee Bwana, pelekee Bwana kwenye hiyo taji ya haki. Peleka, peleka, peleka hilo hitaji lako, peleka hilo hitaji lako. Tamka, usikae kimya. Eza ni mahusiano, eza ni ndoa, peleka kwenye taji ya haki. Taji ya haki maana yake nini? Yesu hakimu wa haki atafanya hukumu. Peleka hilo hitaji lako, peleka, peleka. Mtu wa Mungu, omba, acha kukaa kimya. Usiwe mtu uliyelazimishwa. Mweleze Mungu hiyo tabu, mweleze Mungu hiyo shida yako, mweleze tu, mweleze tu, mweleze tu. Mweleze, anasikia. Mweleze katika upendo, mweleze katika uadilifu. Ombea hicho ulicho nacho mbele yako, ombea, ombea, kipeleke kwenye haki. Peleka, ni mume, ni mke, ni mtoto, peleka. Ni biashara, peleka, peleka. Asante. Yesu, naomba Yesu utukumbuke. Aya, ee Bwana. Kuna mtu anaondolewa huzuni ya moyo wake.
Umekuwa ukilia sana moyoni mwako, lakini Mungu anakutoa kwenye mateso haya. Mungu anakufuta machozi. Mungu anakufuta kwenye huzuni hiyo. Mama yako ni mgonjwa, unalia. Baba yako ni mgonjwa, unalia. Biashara unaanzisha zinakufa, huoni kuendelea. Mungu anakuondolea huzuni. Mungu agange moyo wako. Mungu agange moyo wako. Huo ugonjwa sio wa kufa. Huo ugonjwa sio wa kufa. Abashera malagalia go. Pokea kutiwa nguvu sasa. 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 You have come to do what? Weka nidhamu, weka nidhamu, weka nidhamu. Mungu anahitaji nidhamu unapomwita. Usiwe na ujanja ujanja. Mama yetu kule nyuma. Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anatenda jambo jipya. Mungu anatenda jambo jipya. Mungu anatenda jambo jipya kanisa lote. Kila mahali. Nguvu, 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 nguvu. Nguvu, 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 nguvu. Endelea kuomba kwa nguvu. Endelea kunena kwa lugha. Jawa na nguvu, jawa na nguvu. Power, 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 power. Endelea tu kuomba. Hiyo jambo ambalo limekuwa gumu kwako, mkabidhi Bwana. Mpe Bwana, mpe Bwana, mpe Bwana. Power of the Holy Ghost. Hiyo nira ivunjike, hiyo nira ivunjike. Nira kwenye tumbo lako. Hiyo nira inayokutesa ivunjike sasa. Set loose. Go. Endelea kuomba. Power of the Holy Ghost. Loose. Nguvu za giza zilizojificha ndani ya mwili. Peka kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Peka kwa jina la Yesu na kuvunja vunja. Malkia wa kuzimu. Power of the Holy Ghost. Panda kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina kwa jina la Yesu Kristo. La pasataya bayaka. Mwachie, mwachie, mwachie. Panda kwa jina. Achia mikono kalabashaka. Panda kwa jina la Yesu. Achia mikono, come on. Shebela kadosh. Kila walichokificha ndani yake, kila mafanyika, ninamtoa huyu binti, ninamtoa, ninamtoa, ninamtoa kila walipoweka. Haraka, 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 haraka. Haraka kwa jina la Yesu. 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 Toa vitu vyote ulivyomlisha. Toa hizo nyama, toa.
Toa kwa jina la Yesu, majini mahaba, kamata moto. Holy Ghost. Mtakaa humo mpaka lini? Unajua ni saa ya kufunguliwa kwake? Endelea kuomba mwana wa Mungu. Sasa nimerudi nyuma siku hizi. Omba. Saidieni huyu. Holy Ghost. Go. Go. Cheni taji ya uzima naiweka juu yake. Kwenye hiyo mimba, kwenye hiyo tumbo la uzazi naweka taji ya haki, taji ya uzima, taji ya haki, taji ya uzima, taji ya haki, taji ya uzima, taji. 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 Nisaidie. Taji. Katibu fanya kazi. Taji. Taji ya uzima. Taji ya uzima. Taji ya uzima. Taji ya uzima juu ya huyo binti. Taji ya uzima juu ya huyo Joy. Taji ya furaha, taji ya furaha, taji ya furaha. Taji ya furaha. Taji ya furaha, taji ya furaha. Saidia, saidia, saidia. Oh, wakiwa vijana. Pokea taji ya biashara yako wewe mfanya biashara wa ramani. Ulioko mjini, uliofanya biashara chini ama kwenye frame ama kwenye duka au kwenye meza, pokea, pokea taji. I don't know kama unani. Nasema kwenye biashara yako pokea hiyo taji. Pokea hiyo taji. Rakashakata rikandalabasaka. Kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano na uchumba wako, pokea taji ya kuelekea ndoa. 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 Pokea taji. Joy, pokea masomo yako kufanikiwa. Yes. Taji. Pokea taji, pokea taji. Pokea taji, pokea taji. Pokea taji, pokea taji. Pokea taji. Pokea taji ya masomo yako. Pokea taji ya uzuri wa maisha yako. Pokea taji. Watoto mlionyang'anywa kibali cha masomo, pokea taji ya masomo. Pokea taji ya masomo. 1, 2, 3. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Sherabakasaka. Kila aliye mwanangu hapa, ulikuwa umenyang'anywa taji yako, taji ya kinabii, nasema irudi. Nyanyua mikono. Pokea, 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 pokea. Pokea taji ya kinabii. Pokea taji ya kinabii. Pokea taji ya kinabii. Pokea taji ya kinabii. Holy Ghost. Apokee, anapokea. Anapokea. Anapokea taji. Anapokea taji ya kinabii. Anapokea. Anapokea taji. Anapokea taji. Nataka sipokee. Marakatosha ketetetete. Yeketepe. Kila aliye mwanafunzi yuko hapa, awe mwanachuo, awe darasa la kwanza, aliyenyang'anya taji ya heshima ya kuwa kichwa wala si mkia, nasema hiyo taji rudi. Taji ya kuwa kichwa, taji ya kuwa kichwa, taji ya kuwa kichwa, aliyoko sekondari, aliyoko chuoni, aliyoko primary, pokea, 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 aliyoko kwenye vyuo, pokea, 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 pokea. Hey! Hey! Aliyenyang'anywa taji ya kupata mtoto kwenye tumbo lake, nasema hivi, pokea taji, tumbo hilo lizae. Pokea taji, pokea taji kwenye ndoa yako, pokea taji. Ay, ay, ay. Daka, yes. Huyo binti, huyo hapo, huyo hapo. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Debora. Nasikia jina la Debora. Daka, taji ya masomo yako, hakuna kufeli tena. Makata barakadosh.
Lepeke daka hiyo. Alama la. Pokea taji ya mume wako kurejeshewa tena. Haijalishi yaliyotokea. Pokea, msaidie mtoto katika jina la Yesu. Pokea. In the mighty name of Jesus. Kila aliyekuonea leo taji yako irudi. John, pokea taji yako. John, pokea taji yako. Pale binti yangu pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Kila aliyeko hapa anapokea taji yake. Usikae tu kwa namna ambayo unashangaa wengine. Hata kama sitataja jina lako, wewe pokea. My God, my God, my God, my God. Mary, Mary, Mary. Pale Mariam, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Pokea taji ya kwenda kwenye ndoa yako. Pokea taji ya kwenda kwenye ndoa yako. Moja, mbili, tatu. Asiwepo wa kuzuia. Hakuna mchawi, hakuna mtu wa kusema usiende. Kila aliyezuiliwa kwenye taji yake, sasa naamuru kila mmoja apokee hiyo taji yake. Pokea hiyo taji yako, pokea hiyo taji yako, pokea heshima yako, pokea baraka yako, pokea mamlaka yako, pokea in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nani anakuzuia? Nani anakushikilia? Nani anakuzuia? Kabula, pokea taji ya wema na fadhili wa Bwana ndani yako. Bwana mkombozi wako anakukomboa haraka sasa hivi. Sasa hivi navesha taji, namvesha taji na pete ya Bwana, na pete ya Bwana. Hiyo pete yao inachomoka kwenye vidole vyako, inachomoka kwenye vidole vyake, inachomoka, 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 inachomoka. Mwachi karabasi. Joyce, taji ya wema na fadhili za Bwana. Bwana mdhamini wako awe mdhamini. Hata ukitega mgongo bado moto unapita. Achieni mikono yake. Achieni mikono yake. Achie. Joyce, Joy, njoo hapa. Sasa hivi njoo hapa. Achieni huo mwili wake aje hapa. Njoo hapa. Nimesema aje hapa mbele. Malaika kamata hiyo miguu. Hakuna kupenya. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank yule binti yangu alutobeka, pokea taji yako. Pokea taji ya familia na ndoa yako. Pokea taji. Pokea taji. Joy, njoo hapa. Malaika mkubwa mkubwa akushike mkono kule hapa. Shera barakadosh. Joy, hapa, hapa, hapa. Mali ya Bwana haiwezi kapelekwa nje na mashetani. Mali ya Bwana, Joy ni mali ya Bwana. Piga hatua, njoo hapa. Hapa. 1 2. Njoo hapa. Njoo hapa. Tembea, njoo hapa. Hakuna mamlaka ya kipepo itakayosimama juu yake. Nasema njoo hapa kwenye mamlaka ya Mungu. Pepo achie miguu, mizimu achie, aje hapa. Njoo, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Njoo hapa. Shera marado lera la lera. Piga magoti. Piga magoti mbele za Mungu aliye hai. 1 2 3. Kneel down. You wicked demons. Down. Shangilia Yesu. Weka mikono yako kichwani. Lamadi na wachawi wote walioko Bariadi hawatakuweza. Pokea taji ya afya, pokea taji ya afya. Tegi yule pale, yule pale. Pokea. Sasa hivi hiyo mauti sio ya kwako. 1 2 3. Take. Taji ya uzima ije juu yake. Mwili huo ambao sio wa kwake tunaukataa, tunaleta mwili wa kwake. Tunaleta mwili wa kwake. Taji ya uzima. Taji ya uzima. Taji ya uzima. Pokea taji ya uzima.
Weka mikono yako kichwani, sema: Baba, asante kwa kunirejeshea taji yangu. Asante kwa kunirejeshea. Asante kwa kunirejeshea. Pokea hiyo taji mwanangu, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Hicho kilichokuwa kimekaa kama kiambaza kiondoke. Come on. Pokea taji ya wema na fadhili za Bwana. Pokea taji ya afya kwa jina la Yesu. Uzima, uzima, uzima. Pokea. Mchungaji yuko wapi na wahudumu wengine wa kike? Sio mbali. Pokea taji. Pokea taji. Sema: Baba, asante kwa kunirejeshea taji niliyokuwa nimenyang'anywa. Asante kwa kunirejeshea taji ya uzima, taji ya afya, taji ya kufanikiwa, taji ya kibali katika jina la Yesu. Asante kwa kunirejeshea. Asante kwa kunirejeshea. Asante kwa kunirejeshea. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa kunirejeshea. Asante kwa kunirejeshea taji. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu akupe nguvu na kuimarishe zaidi. Mungu akutetee zaidi. Miguu yako irejeshewe afya. In Jesus. Msalaba. Macho yanauma. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji. Mponye na macho. Mfungue kutoka mateso. Taji ya uzima irudi tena. In Jesus name.
Hakuna jina lingine kama jina la